Mitaa ya Sinza ambapo tunaendelea na tour ya Ibrahim Ajibu ya kusaidia watoto yatima kwenye vituo mbalimbali hapa jijini Dar es Salaam, ikiwa ni Save Society Against Coronavirus. Ibrahim Ajibu, nyota wa kimataifa au nyota wa klabu ya Simba, ameweza kuanzisha hii tour na anawasaidia watoto yatima katika kipindi hiki cha janga la corona. Na hapa leo tuko Sinza na tunaingia kutazama kila ambacho Ajibu leo anakuja kukifanya. Uliona jinsi gani ambavyo aliweza kufanya kule Magomeni pamoja na Kinondoni. Leo yuko Sinza, tunaingia ndani tushuhudie mchezo mzima ambao na kila ambacho Ajibu anakuja kukifanya siku hii ya leo.
Tumwombee kwa Mungu ambariki, lakini tutoe pia wito kwa watu wengine ambao wataguswa waweze kuendelea kuwasaidia watoto yatima. Inawezekana isiwe CHAKUWAMA, lakini vipo vituo vingi ambavyo bado wanaweza kwenda kutoa msaada huo.
Siku ya pili unakuwa umetembelea vituo vitatu mpaka sasa hivi. Kipi ambacho unapenda kukizungumza kwa kila ambacho umekipokea? Matarajio yako yalikuwa na yapi na kipi ambacho umekutana nacho huko kwenye vituo vya kulea watoto yatima?
Nimekutana na changamoto nyingi za katika vituo vya kulea watoto yatima na nimeguswa kama Mtanzania baada ya kutembea katika vituo vya watoto yatima, na changamoto kubwa niliyokutana nayo, yani naona watoto hawajatembelewa muda mrefu kwa sababu ya ili janga lililotokea la kidunia. Naona kila mtu kama watoto wanalalamika kama kila mtu amewatenga. Kwa hiyo mimi kama nimeguswa na kuja kuwatembelea vijana, na imani tukiwa pamoja, tukishare tu idea, tukikakaa hivi wakiniona hivyo, tukicheka cheka nao kidogo wanajihisi wamekuja kutembelewa na mtu fulani. Kikubwa hii ni jambo la Watanzania wote, ila mimi nimejitolea kama mmoja katika Watanzania na mtu kama ambaye nafahamika katika Watanzania. Kwa hiyo nimejitolea kuhakikisha watoto wasijihisi wamesahauliwa, na mimi natoa hamasa kubwa sana kama kuna mtu ana uwezo wa kuja kuwatembelea hawa vijana au kutoa chochote bila kuja kuwatembelea, kama kabano na shughuli zake, basi afanye hivyo ili watoto waje wapate mahitaji wanayoyahitaji kwa kipindi hichi.
Umesema umekutana na changamoto nyingi ambazo umezikuta huko vituoni. Zinakufundisha nini wewe kama star na mtu ambaye umefanikiwa kwenye kile unachokifanya?
Inanifundisha mambo mengi kwa sababu mimi na watoto na sijajua lini nitakuja kuwa nani na nitaitwa nani baadaye. Lakini licha ya mimi kama mimi na ndugu zangu pia na imani wana watoto wao. Kwa hiyo nimejifunza vitu vingi kwa sababu hata mimi pia mtoto wangu anaweza akachukuliwa katika kituo cha watoto yatima akalelewa. Hata mtoto wa ndugu yangu anaweza akachukuliwa katika kituo cha watoto yatima akalelewa. Kwa hiyo nimejifunza vitu vingi, na ndio maana nahakikisha kwa kipindi hiki cha mapumziko nitahakikisha natembea katika vituo vingi mpaka janga hili la corona Mungu akijalia likiwa limeisha.
Tunajua kuna Waswahili wanasema uchungu wa mtoto anaujua mzazi. Wewe ni mzazi, lakini pia wewe una wazazi. Baada ya kufanya hili jambo, natamani kusikia mamako amekwambia nini.
Mamangu amefarijika sana. Amefarijika sana, na kabla ya kutoka, kwa sababu mimi naishi na mamangu, kabla ya kutoka mamangu ananipa baraka nyingi sana kwa vijana na ananipa salamu nyingi nije kuwasalimia. Lakini na imani katika siku za mbele nitakuwa niko na mamangu, naongozana naye katika hilo.
Tutarajie katika tour hii ya mwaka huu wa kipindi hiki cha janga la corona.
Hapana, yani sina maana kwa sababu ni janga la corona tu peke yake. Kwa kila siku ninavyotembea nazidi kujifunza kitu. Kwa hiyo naweza nikasema na ili zoezi mimi nitaliendeleza mpaka mwisho wa maisha yangu inshallah.
Abdul, mambo vipi?
Mambo safi, mambo safi.
Bwana, wewe unaandamana na mshikaji wako tunafahamu Ibrahim Ajibu. Nini ambacho kinakufanya unamsupport licha ya urafiki wenu, ambacho kinakufanya wewe uwe naye bega kwa bega hadi sasa katika kampeni hii?
Ya ni kurudi mtaani, ni kurudi mtaani. Tunavyofanya hivi tunarudi mtaani kwa watu ambao wanatuhitaji zaidi. Kwa Ibra hata alivyoniambia, kwa sababu of course niliwahi kumshauri hichi kitu, Akaniambia Mkenge, time itatokea. Na hata juzi ndio alinipigia akaniambia Mkenge, kile kitu ambacho wewe kuniambia wakati wake ndio huu, kwa sababu kwanza hatuchezi mpira kwa maana corona ndio janga ambalo sasa hivi linatikisa dunia, lakini pia kuna watu ambao wana huo uhitaji wa hivi vitu. Kwa hiyo alivyoniambia na mimi nikawa, kwa sababu nishai kumwambia, kukawa hakuna namna nyingine zaidi ya utekelezaji wa kuvitafuta vituo kama hivi, kwenda madukani huko kutafuta vitu, na kuna watu wengine pia wametusaidia. Kwa hiyo nakuta ni kitu kizuri.
Kwa hiyo unatuambia kuwa wewe ndio ulijenga wazo. Inawezekana Ajibu alikuwa nalo, lakini wewe ulichochea kila ambacho Ajibu anakifanya sasa hivi.
A na B yote majibu. Ya A na B yote majibu, kwa sababu hata nilivyomwambia nadhani hata yeye mwenyewe alikuwa na hii idea. Ya, kwa sababu ni mtu ambaye sisi tunatokea mitaani. Yaani ukiacha mimi mwandishi, mcheza mpira, tunatokea mtaani huko. Ukiachana watoto wa mitaani ambao tunawaona, lakini pia kuna watu ambao wapo katika maeneo maalum kama haya ambao wanakuta wana shida nyingi. Yaani kupoteza mzazi kwa mtoto kama let's say mtu ana miaka 3 au 4 sio jambo dogo. Kwa hiyo ni mtu ambaye anataka ni muda mwingi afarijiwe, labda wanakuja watu wanakaa naye kama hivi, unatoa misaada, unapiga nao picha, mnazungumza nao. Kwa hiyo ni kitu kizuri ambacho mimi nimeona, nakumbuka na hata juzi tulivyofanya ile mara kwanza, Imidi mimi alinifuata inbox, Imidi mama akaniambia Mkenge for the fantastic, yani hajategemea, lakini akaniambia ni kitu kizuri sana umefanya. Kuna baadhi hata wachezaji wengine wakina Ndemla wanasema ni kitu kizuri, wakina Mohamed Hussein Tshabalala na wanaunga mkono, kina Kevin Sabato, na hata wao wanaweza, Mungu akiwajalia, nao watakuja kufanya hivi ambavyo Ibra anafanya.
Mkenge, wewe na mimi ni waandishi, huwa tunaripoti taarifa mbalimbali ambazo ziko mtaani, lakini pia kuwasogezea wananchi kila ambacho kinaendelea duniani. Kundi la watoto yatima ni kama huwa tumelisahau. Tumeingia sasa hivi, umekuwa kwenye hii tour na sisi tumekuwepo. Nini ambacho unaweza kusema umejifunza kwamba tunahitaji kuwa in touch na hawa watu?
Unajifunza vitu vingi, unajifunza vitu vingi, unajifunza kwanza kabisa tunakutana na watu ambao kama Ibra, nimchukulie mfano Ibra, amekutana na kundi la watoto ambalo huwa linamtazama tu kwenye TV, labda linamsikia katika radio, lakini halijawahi kumuona hivi physically. So jambo dogo. Kwa hiyo uwepo wa Ibra, labda anaenda anahagi nao, labda anapeana nao mikono, of course japo ndipo kwenye corona, lakini ndio yani tunajitahidi kwa kweli, lakini ile kitendo cha kuwa nao karibu, kuzungumza nao, kushare nao idea ni kitu ambacho hata wao wanafarijika. Yani hawajioni kama kuna kitu katika maisha labda wamepoteza.
Nini ambacho unaweza kuambia sasa Watanzania na watu wengine kwamba ili kundi nalo linahitaji uangalizi wa karibu zaidi?
Ya. Kikubwa tu hawa watu wanatuhitaji sisi, kwa sababu unaweza kuona kama hapa Uncle ni mtu ambaye amejitolea, ana familia yake, ana mtoto wake, ana mke wake na ana ndugu zake wengine ambao pia nao wanamhitaji. Lakini hawa watoto nao pia nao wanamhitaji. Kwa hiyo unaweza kuona kitu kama hiko sio jambo dogo. Mimi nadhani kwa wachezaji na hata sisi kwa waandishi na kwa kila mmoja ambaye ameguswa na vitu kama hivi anaweza kutokeza labda anakuja na kuwaunga mkono. Tuna sio kitu kikubwa ambacho unatakiwa wewe uwape, hata kitu kidogo tukiwa nacho hawa wanafarijika.
Mkenge, nikushukuru sana, na sisi tuahidi kuwa Bona TV na Bona Sport tuko in touch na Save Society Against the Coronavirus ambayo inaendeshwa na Ibrahimu Ajibu Migomba. Mimi ni John Richard Marwa ambaye nilikuwa nakuripotia kutoka hapa Sinza.